Three, start.
This is serious, very serious. Mi naitwa Mr. Kede mwenyewe all the way from Mombasa. Na wewe bro?
Kwa majina naitwa Kamau wa Kisumu.
Okay, kuna story hapa iko ya pikipiki, lakini tumesema sisi hatutakubali wa vijana wa Kenya wadanganywe. Muliona jana Jacaranda ilijaa na mapikipiki za uongo, pikipiki zililetwa pale watu wapige nao picha. Na mimi nataka niwaambie hao vijana wa Jacaranda, msikubali kupewa 2,000, 1,000 ili mdanganye wa Kenya. Acheni ujinga. Na kitu nimekuja kugundua, wale vijana wako Jacaranda pale ni wajinga wote, ndio manake wata keep on kupiga kelele year in year out. Hakuna pikipiki ililetwa pale, na kama iko tunataka vijana ama watatu ama watano kutoka Jacaranda wakuje watuonyeshe pikipiki yangu ndio hii. Kama wewe ndio ulikuwa State House, tumepata pikipiki.
Mimi kama Kamau wa Kisumu, mimi nasema ukweli wangu.
Shika uongee
Niliandikwa jina naenda kupewa pikipiki. Nikaenda State House, nikapigwa picha na pikipiki na kifungu ya pikipiki. Leo hii Mr. Kedeke nakwambia napigiwa simu nichague vitu tatu. Nichague niseme nimepewa pikipiki, niseme nimepewa pikipiki ama niseme sikuenda State House ama wanikujie, na wakinikujia mnataka kuniua juu ya haki yangu.
ama ukufe.
Haki yangu mbona mimi sikupewa kitu State House? Na hii clip yenye nilisema ukweli ilifanya jana mapikipiki zililetwa Jacaranda. Na hizo pikipiki zote zililetwa Jacaranda, hakuna mtu wa Jacaranda hata mmoja alipewa pikipiki. Hata kama mnataka kuniua, mnaniua juu ya ukweli yangu. Na mimi mwenye amechukua pikipiki yangu namjua ni Karen Nyamu. Karen Nyamu pikipiki ilikuwa nafaa kupewa, yeye alichukua kipande yangu. Karen Nyamu alikuwa na ID yangu, ID number, jina yangu na kila kitu, na sikupenda kitu. So mimi naambia Karen Nyamu, tafadhali nipate haki yangu. Msikuwe mnataka kunifanyia mabaya juu haki yangu hamwezi nipea. Mimi naomba William Samoei Ruto, rais, tafadhali rais, Karen Nyamu ananiibia pikipiki, Karen Nyamu ananiibia pikipiki. Mr. Kede, hiyo tu ndio kenye naweza sema.
Miacha niambie niambie President Ruto, kuna mabroka uliweka hapo katikati, fuatilia hii kitu, na kama ni Nyamu ndiye ameibia au vijana pikipiki, fuatilia kama rais. Hatutaki PR. Jana mapikipiki zilikuwa hired na watu wa bodaboda ndio zilifika Jacaranda, na challenge watu wa Jacaranda. Mi nataka niambie Mosh one hour, usikubali kusandwichiwa kizungu kubwa, usikubali kudanganywa ili ukuje udanganye wa Kenya. Hakuna pikipiki hata moja watu wa Jacaranda wamepata, na mimi nilikuwa hapo. Rais, kwa kweli kama ulitoa pikipiki ziletwe Jacaranda, fuatilia hizo pikipiki zipite zifike Jacaranda. Na rais, acha nikwambie, ni vibaya sana kama vijana wa hii Kenya wanafanyiwa PR. Si kitu kizuri, si kitu kizuri. Ina state inafanyia vijana PR. What kind of state is this?
Wananilazimisha niseme nilipewa.
Unaona, ni vibaya sana. Watu wa Jacaranda, msikubali kutumika, ama mtakaa pale venye mumaparara 10 years mtakuwa pale mkiparara hivyo hivyo. Mimi nimemaliza, naenda zangu Mombasa juu nilikuja hapa nione kama Kamau ako na pikipiki aniajiri kazi ya bodaboda. By the way, acha nikwambie rais, mimi sina kazi. Nilipoona Kamau amepewa pikipiki, nilikuja nikijua tutafanya kazi na bodaboda yako, afanye usiku, mimi nifanye mchana, lakini imekuwa ni PR, imekuwa ni PR. Mnatoa vijana wanaenda State House, mnawadanganya. Rais, fuatilia hiyo mambo. Mimi nimemaliza.
Asante sana. Mungu awabariki nikipata haki yangu.
Omondi. Mulifanikiwa jana? Hizi sasa mnapiga back to back. Jana mulienda?